E bwana, mambo vipi? Karibu, hii ni AckyTalksPodcast na leo tupo episode nambari 40 na tayari studio nipo na mgeni wangu. Yeye atajitambulisha, lakini kwa kifupi ni film actor, lakini pia ni film maker. E bwana Steve Mshihiri, karibu sana kwenye show.
Naam. Nashukuru sana.
Na nafurahi kwa sababu imepita muda mrefu sana nilikuwa nikitamani siku moja kukaa na kuongea na Steve Mshihiri katika AckyTalksPodcast, na moja kati ya watu wengi ambao wanafuatilia kazi zako walishawahi kunishawishi na kuniambia, bwana, tafutie Steve Mshihiri, tuzungumze naye tumsikie namna gani ambavyo anazungumzia industry ya filamu.
Mm. Mm.
Karibu sana katika AckyTalksPodcast.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Safi sana, safi sana. Nashukuru pia kwa kuitikia wito na kuwa pamoja.
Mm.
Asante kwa wewe ambaye unaendelea kusikiliza AckyTalksPodcast, na wewe nikwambie ndio unaifanya iendelee kuruka hewani, kwa maana kwamba unavyozidi kusikiliza ndivyo tunazidi kufungua milango kwa segment nyingine nyingi. Unaweza kusikiliza AckyTalksPodcast kupitia Anchor, kupitia Google Podcast, ambapo wengi huko ndio wanatupata kupitia linki ambayo tunaweka katika social media zetu kama kule Instagram @auclandmudu_. Ukipita kule utaona linki ambayo ukiigusa itakuleta moja kwa moja kusikiliza AckyTalksPodcast. Hii ni episode nambari 40, tunasema let's talk. Nipo na Steve Mshihiri. E bwana, tuanzie katika safari yako ya uzalishaji filamu, na tulianza kukuona mwanzoni kama actor wa filamu tofauti tofauti.
Mm. Mm.
Hii safari yako ilianzia wapi hasa? Historia fupi kidogo.
Safari ya Steven Mshihiri katika swala zima la filamu ilianza rasmi alipofika kwenye chuo kikuu cha Dar es Salaam, ambapo nilifika mwezi wa 11 kipindi kile tukifungua chuo, na filamu ya kwanza kushiriki ilikuwa ni filamu ya ndugu yangu Timos Manyanda. Ilikuwa ni short filamu ya dakika 9 inaitwa Maya.
Ile Maya. Sawa sawa.
Kwa hiyo kwenye ile filamu nilikwenda kushiriki kama production manager.
Sawa sawa.
Kwa mara ya kwanza nilikuwa sijui chochote kuhusiana na filamu, lakini wakaniamini tu kwamba fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Kwa hiyo nilifanya kwa sehemu yangu nikafanikisha, lakini mwisho tuna shoot filamu kuna mtu akawa amekosekana ambaye alikuwa na parts ndogo sana. Kwa hiyo nikabidi nipewe ile parts ya kucheza pale. Ndo mara ya kwanza sikufichi nilitetemeka sana. Yaani wakati nimesema pale na nina shoot natetemeka mno. Umeona? Nakumbuka niliongea lakini hata sauti haikusikika. Ile niliongea na kwanza mimi niliongea hapa lakini hata sauti haikusikika. Kwa hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza. Kwa hiyo nilianzia pale. Kwa hiyo kutoka pale nikaona kwamba kumbe filamu ndio iko hivi. Hebu ngoja mimi nijaribu kufanya cha kwangu. Kwa hiyo nikaangalia kipindi kile au kipindi hiki series zilikuwa zinashika sana mpaka sasa hivi ninavyoona.
Sawa.
Kwa hiyo nikaona kwa idara yetu ya sanaa ya Creative Arts hatuna kitu kama hicho. Kwa hiyo nikaamua kutengeneza kitu kinaitwa Love.
It's blind.
Lakini kabla ya Love Band nitengeneza kitu kimoja cha dakika 1 kwa Ruzo.
Ngoja kwanza kabla hatujafika mbali. Au umesema kwamba wakati unaigiza ile filamu ya Maya ambayo umeshirikishwa kama production manager, umesema ulikuwa unatetemeka sana. Nataka kufahamu sasa hapa kwenye historia yako zaidi.
Yeah.
Ni kwamba ni mara ya kwanza kabisa hujawahi kushiriki haya masuala ya uzalishaji filamu, ama kutokana na ukubwa wa production ambayo ilifanyika kwenye filamu ya Maya ndio ikakufanya uwe na hofu hiyo ya mtetemeko
Ilikuwa ni mara ya kwanza kusikia neno action kwenye set.
kabisa?
Kwa hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa.
Kuna watu wengi wakikutazama wanafikiri kwamba labda Steve Mshihiri masuala ya filamu alianza labda toka shule ya msingi. Unajua kuna ile mambo kuna filamu zile mnaigiza maigizo yale shule ya msingi, sekondari.
Yeah.
Na hata mimi pia nilikuwa nikifahamu hivyo kwamba Steve Mshihiri ameanzia huko.
Wakati nimeapply film and television na kuchaguliwa, baada ya kushare na marafiki wangu wachache, wakaniambia Steve, huko ndo sehemu yako. Unajua? Kwa sababu wakati niko O level mimi niliandaa, nakumbuka niko form 3 niliandaa igizo ambalo lilikuwa tumeperform kwa ajili ya kuaga mwaka tuseme form 4.
Oh, yeah, sawa.
Kwa mara ya kwanza nimechaguliwa kwenye kitu Dar es Salaam, nilijaribu kushare na wenzangu na wengi waliniambia kwamba Steve, huko ndo sehemu sahihi. Lakini kwa sababu wakati niko O level hususani form 3 nilitengeneza igizo nikadirect mwenyewe, tafuta cast nini, tukafanya na rehearsal na ilikuwa igizo poa sana. Na igizo hilo nakumbuka nikaja kulihamishia nikiwa ni advance tena kwenye mafala ya form 4 nikiwa niko form 5.
Sawa.
Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kizuri, nilifanya kitu kizuri na mpo kwa shule nzima igizo langu lilikuwa ni best.
Na nilipendwa sana.
Mm.
So wale wenzangu wananiambia kuna sehemu ambayo ni sehemu sahihi, lakini kwa mara ya kwanza kufika location, siku ile ilikuwa ni mara ya kwanza kufika location.
Mm. Kwa hiyo turejee sasa kwenye filamu ambazo umekwisha tengeneza na kuhusika. Za kwako binafsi mpaka hivi sasa tunavyozungumza ni ngapi?
Mpaka sasa hivi ambazo ni za kwangu binafsi, nilianza na Love is Blind. Sasa nilianza na Kwaruzo, kale ka short ambacho dakika moja mimi nilikuwa nafanya majaribio kwamba je, naweza nikafanya kitu. Kwa hiyo naweza na Kwaruzo. Then nikaja kufanya Love is Blind ambayo nilifanya, ilikuwa ni kama series. Kwa bahati mbaya niliweza kuishia episode ya 3, sikuweza kuendelea.
Hapa kwenye Kwaruzo na Love is Blind, watu wakawa wanasema Steve Mshihiri so romantic, yeah, yani kwa nini zote zinaingiliana kwenye mapenzi zaidi? Ukiangalia Kwaruzo, the way ambavyo mmetengeneza vile dada analia mpaka anapembeleza, ukija pia kwenye Love is Blind ya mapenzi upofu, zote ni mapenzi. Watu wakajaribu kuhusisha labda inawezekana ni historia labda za Steve, anajaribu kushare experience yake kwenye mahusiano na nini, ama story yako hizi movie zote mbili ilikuwaje?
Uzuri ambavyo mimi stori zangu nyingi ambazo nimeandika mimi napenda kujiandika mwenyewe.
Sawa sawa.
Na hata kuna dokta mmoja ambaye anafundisha, Dr. Abdul, waga anatuambiaga story nzuri ni story zako wewe mwenyewe. Kwa hiyo kwenye Kwaruzo ilikuwa ni mimi mwenyewe. Yaani ni kitu ambacho nilijiongelea mwenyewe.
Ulijiongelea mwenyewe.
Na ukija kwenye Love is Blind nilijiongelea mwenyewe katika njia tu tofauti. Mtu ambaye alicheza kama Charles, yule alikuwa ndo Steven Mshihiri.
Nafikiri kwa wasikilizaji wa AckyTalksPodcast watakuwa wamefahamu leo kupitia AckyTalksPodcast kwamba ile story ya Love is Blind pamoja na Kwaruzo ni story ya kumhusu Steve Mshihiri mwenyewe. Nafikiri inatengeneza uwepesi zaidi wa kuandaa filamu kwenye kutengeneza filamu ambayo ni experience yako wewe mwenyewe.
Ukitengeneza filamu ambayo ni wewe mwenyewe, cha kwanza ambacho ile story inakuwa inaishi. Yaani unajua jinsi inakwenda nayo, yani inaishi vizuri, tofauti kwamba ukawa unafanya imagination ya story nyingine, kitu ambacho haujakipitia itakufanya ufanye ma research na nini na nini na nini. Lakini ukiandika story ambayo inakuhusu mwenyewe, kwa sababu unajua ABC nilipitia hiki, nilifanya nini, nilifanya hiki, nilifanya hivi, nilifeel vipi. Kwa hiyo unajua tofauti na kwamba unapochukua kwa mfano kuna story ya Mwalimu Shidi Aisha, amekwambia nimekaa Pangani miezi 8, anaandika nini script, umeona?
Sawa sawa.
Lakini kwa sababu yeye amehadisiwa kile kitu, kwa anataka kufanya research kuchunguza zaidi. Lakini ukiwa wewe mwenyewe umepitia, unajaribu wewe kuonesha kile ambacho ulikuwa unakipitia na unachokifanya. So
Na maana hata kuandaa wale characters unawaandaa vyema kabisa kwa sababu
kabisa, kwa sababu unafahamu. Kuna wakati ambapo walikuwa wakicheza na no, natamani ucheze hivi.
unawavalisha hapana, sawa sawa, kwa sababu unafahamu.
Natamani ufanye hiki. Najua kwa sababu yani hiki kilipitia hiki, kilipitia hiki. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa ni rahisi kwangu kufanya.
Sawa sawa sana. Na nataka tuongelee kwenye upande wa uandaji wa filamu zijazo. Ni muda mrefu kidogo umepita hatujaona filamu aidha ya kwako ama kwa kushiriki. Nataka unijibu hapo, lakini pia baadhi ya watu ambao waliniambia nizungumze na wewe wakaulizia kwamba hivi karibuni kulikuwa kuna filamu ya Saburi, yes, walipewa taarifa kwamba kuna maandalizi makubwa yanaenda kufanyika.
I am unforgettable. Yes.
Sasa ni muda unapita na labda yes, wapenzi watazamaji wa filamu zako, na hii unaenda kuwa kama director.
Watu hawaoni chochote. Yes.
Yes, sasa sijajua kama naingilia mipaka ama kama una say yoyote kwa wasikilizaji wa AckyTalksPodcast ambao wanafuatilia kazi zako, wanatamani kufahamu aidha kuna kazi ambayo unaandaa wewe nyingine, lakini pia vipi suluhisho la hii I Am Unforgettable.
I Am Unforgettable ni shuti filamu ambayo tulifanya dakika 14 na sekunde 20, na siku tunafanyia premiere, nadhani waliokuwepo watakuwa ni mashahidi. Ilikuwa ni kitu ambacho kiliwashtukiza watu wengi, walipata mshangao, inawezekana kweli ni kitu kama hicho kikatengenezwa kwenye dara hii. Yeah, of course ni filamu yangu ya kwanza ku direct kama director, ilikuwa ni ya kwanza. Kwa hiyo mwalimu wetu Isambura akasema nataka kuifanyia kuitengeneza kuwa ndefu, umeona, feature film, umeona. Kwa hiyo tulianza process, lakini katikati hapa sio mwalimu sasa, ni mimi na timu yangu, kulikuwa na sitofahamu.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo ile sitofahamu nikaona isiwe tabu, acha ibaki kama short film, tuendelee na filamu nyingine.
Kwa hivi hakuna production kubwa.
Hakuna feature film ya I Am Unforgettable, lakini wasichokifahamu au wanatakiwa kijue, filamu yetu imekwenda ZIFF. Kwa hiyo iko kwenye Zanzibar International Film Festival nimeipeleka. Kwa hiyo iko ni kwangu mimi pia ni hatua kubwa kuliko hata kuifanya filamu ndefu.
Sawa.
Yeah. Lakini pia kuna filamu ambayo ipo sasa hivi na ipo kwenye dawati la uandaaji na ni filamu kali, na humo ndani actress wetu ambaye amecheza kwenye Love is Blind na mzee Sharon humo ndani atahusika. Kwa hiyo itakuwa ni mara mbili ya ile ambayo tuliiona kuanzia story, lakini pia performance yake itakapokuwa humo ndani itakuwa ni mara mbili, kwa sababu na actors wazuri, tukizungumza Bakari Mizinga na Derek Mbuya na Glory William ambaye mnamfahamu kwenye Unforgettable, amefanya vizuri na tuko naye huko na tutakuwa na Sharon.
Mwanzoni.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kikija kutoka ni hot. Kwa hiyo mashabiki wangu, swala la I Am Unforgettable ndio imeishia hapo, lakini nakuja na filamu nyingine inaitwa Rotten Plan.
Sawa. Unafikiri kuishia hapo inawezekana imepunguza kitu gani ama imeathiri mwendelezo gani kwenu katika industry ya uzalishaji filamu? Yaani mlikuwa mmepanga kuifanya kama feature film kwa maana ya urefu na production kubwa zaidi. Unafikiri labda kuna namna yoyote ambayo itakuwa imepunguza kitu ama discourage? Na nafahamu ni changamoto kwako. Sasa imekaaje kama director wa hii filamu, licha tu ya kwamba imeenda ZIFF na sehemu nyingine?
Ili uwe filmmaker bora unahitaji changamoto. Hauwezi ukawa bora kama hakuna changamoto ambazo zinakuzunguka. Kwa hiyo mimi inaniimarisha zaidi kufanya kitu kingine na bora kuliko hata kile. Kwa hiyo kwangu mimi hakuna kitu ambacho kimeniathiri zaidi tu imenifanya kuwa imara. Kwa hiyo nimekuwa zaidi stable kutokana kwamba nazidi kuendelea.
Sawa.
Ndio maana nilianza kukwama kwenye Love is Blind sio mara ya kwanza. Nikaja kukwama nyingine tu hawajui inaitwa Mimba za Uswazi. Nilifanya haikuonekana na footage tunazo.
Haikuonekana hivi. Sawa.
Sijazingiza hata kwenye editing. Umeona? Kwa hiyo haikuwa mara ya kwanza, lakini sikuacha filamu. Kwa hiyo nikaja nikafanya I'm Unforgettable, wakasema nimekuja tena nimerudi na ilikuwa ni kwa kishindo. Kwa hiyo hatua iliyofikia pale mimi sijaona kama nimekwama, imezidi kuniimarisha na kwenda stage ya pili.
Sawa. Safi. Na tukibaki hapo kwenye changamoto, kuna story moja niliwahi kusikia kwamba inakuwa ni rahisi zaidi kwa mtu kutoboa kwenye industry ya filamu akianza kama actor, alafu baadaye vitu vingine vikaja kujiongeza baadaye, kwa mfano labda director na vitu kama hivyo. Yaani ni vizuri ukaanza na level ya kuigiza watu wakakuona kwanza, alafu baadaye ndio ukaja kusimama sasa na wewe unaongoza kama director. Mfano marehemu Kanumba alianza kama mwigizaji, baadaye akawa director.
Kabisa.
Kuna waigizaji wakubwa kina JB hawa tunawatazama hivi sasa. Wewe unaamini wapi? Unaamini kuanza kama mwigizaji alafu baadaye ukalipuka na wewe ukawa unasimamia, ama unaweza ukalipuka kama director tu ukasimama moja kwa moja bila kuigiza?
Unajua binafsi yangu mimi nilianza kujitafuta. Nilipofika tu first year nikaanza kujitafuta mwenyewe. Kwa njia pekee ya kujitafuta ilianza kwenye acting. Ndio maana kwenye Love is Blind nimeigiza. Kwa hiyo pale nilikuwa najifunza vitu vingi.
Sawa.
Jinsi gani ya kuedit, jinsi gani kumbe kwa shoot na kwa hivi. Kwa hiyo nilikuwa najifunza, of course nilikuwa na manage kila kitu ninachokiona pale. Kwa kupatikana vifaa, kupatikana nini, kila kitu ambacho kilikuwa kinatokea. Basi ilikuwa behind niko mimi najaribu kuorganize hiyo vitu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nilianzia pale. Lakini pia nilikuja kushiriki filamu ya Nike, ya matangazo ya Nike yale.
Sawa.
Kwa hiyo yale kudirectiwa, unajua ile director bora ukubali kuwa directed.
Kwanza.
Kwa hiyo lazima ukubali uweze kuongozwa na wengine, usikilize mawazo ya wengine, ndio baadaye unaweza kusema kama director. Kwa hiyo baada ya kufanya hiyo vitu na kusoma pia vile vile. Yaani haijishia pale tu, mimi nasoma vitabu.
Na hapo kwenye kusoma, kwanza nikupe hongera ya kuwepo Chuo Kikuu Dar es Salaam. Ni moja kati ya vyuo vikubwa sana Afrika.
Asante sana.
Lakini pia licha ya kuwepo tu nikupongeze pia kuendelea kuwepo, kwa sababu unajua ni wachache wanafahamu umuhimu wa elimu na kutilia maanani. Upo sasa hapa ni mwaka wa pili.
Yes, mwaka wa pili.
Kuna mchango gani mkubwa kwenye hii industry ya filamu kwako, kuendelea kusoma hapa masuala ya filamu ukitofautisha na watu wengine tu ambao wanapenda na wanafanya wapo mtaani na hawana elimu kubwa ambayo kama inatolewa hapa hivi?
Cha kwanza mimi imenikutanisha na watu. Umeelewa? Imenikutanisha na watu ambao ni watu wakubwa. Ukiangalia kama Isambura ni kwenye industry mtu ambaye ana nafasi yake sana. Lakini ukija vile vile ukimwangalia kama mtu Shivi, Abdul Shivi wana nafasi zao. Imenikutanisha na madokta wa filamu. Kwa hiyo mimi imenikutanisha na watu wakubwa na imenipa chachu zaidi ya kuweza kuendelea, kwa sababu unapokaa na watu wanakupa vitu vyao, wanakupa walivyopitia, uzoefu wao, inakuongezea kitu. Kwa hiyo hivyo vitu naamini mtu wa mtaani anavikosa, ila mimi nilipata. Kwa hiyo chuo kimeweza kunipa vitu.
Safi. Hapa hapa chuo sasa hapa kwenye department yenu ya Creative Arts, kuna program nyingi ambazo zinaandaliwa na kuendeshwa, na lengo kubwa nafikiri ni kuinua na kutangaza vipaji ambavyo wapo navyo wanafunzi wa kwenye department. Kuna program kama mbili, kuna Sanaa Blast, lakini pia kuna hii nyingine nataka ambayo tuizungumzie zaidi, hii Naisambura, Sanaa Career Talk.
Sanaa Career Talk.
Nafikiri jina jipya hili.
Yeah, imetoka kwenye Professional Talk.
Yes. Sawa sawa. Kuna mchango gani mkubwa wa hizi program kuwepo hapa chuo?
Okay, ukizungumzia tu na ya Isambura ambayo sio tuanze nayo, Sanaa Career Talk, tunasoma. Hii ni career. Mimi nataka niko direct ni career yangu. Lakini je, napata changamoto gani au napata uzoefu gani wa wengine ambapo kwenye career yangu?
Sawa sawa.
Unaweza ukasoma lakini mtaani ni kitu kingine. Kwa hiyo kitendo cha kuletwa watu ambao wamebobea katika hizo career ambazo sisi tunazisomea inatupa sisi hamasa, inatupa maarifa na uzoefu wale wengine. Umeelewa? Mara ya kwanza tulikuwa na Rasi Novatus Mugurusi, director wa Bongo Hoods. Ukiangalia filamu kama Bongo na Flava, Kichwa cha Genge, kama director tulikuwa naye, tumesikiliza mawazo yake, ametupa vitu, ametufungua, umeona? Ametupa changamoto zake. Kwa hiyo unapopitia changamoto unasema, ah, mbona tafanya alipita akatoboa. Jamaa leo kushoot filamu nzima, akta mmoja akaja kuzingua baadaye, akaanza na upya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo vitu kama hivyo vinakupa wewe nani hisi kwamba nipo kwenye mapambano na filamu sio kitu kidogo. Amekuja, tunaangalia amekuja Godliver, Goja. Amekuja yule ni amekuja kama actress. Kuna actress pale ambao wanataka kufika pale Godliver alipo, lakini je, yeye amefikaje kwanza? Kama tujue. Kwa Godliver amekuja kusema yeye amefikaje hapa alipofika yeye. Kwa ile inawapa wanafunzi wengine ni uzoefu kile kitu. Kwa hiyo ina encourage, inawapa nguvu, ina motivate.
Na ina encourage pia.
Kwa hiyo vile vile amekuja Jamal April, umeona meneja wa vipindi pale Wasafi, ametoa na yeye.
Sawa.
Kwa hiyo kuna wanafunzi wengi hapa kama wewe Bwana Haki ambao una ndoto za kuwa nani presenter mkubwa, unafikaje huko?
Yeah. Sawa sawa.
Kwa lazima uweze kupata changamoto za wengine. Wiki hii na Lamata atakuja ataongea kwake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ile inatupa nafasi sisi kwamba oh, ili niweze kufanikiwa kuna njia natakiwa nipite.
Sawa sawa.
Sio kila njia inafikisha mtu kwenye mafanikio.
Safi. Huu ni upande wa Sanaa Career Talk.
Sana kelele.
Turejee kwenye Sanaa Blast. Kuna comments kama ambavyo nimekuambia, wengi walikuwa wakishauri kwamba kwa nini labda Sanaa Blast na uongozi wa chuo hapa kwenye department yenu usishirikishe makampuni makubwa ambayo yanaweza yakawekeza, lakini sio kuishia kuwekeza na kushuti na kuonyesha tu, wachukue vile vipaji ambavyo vitakuwa vinaonekana kwenye hiyo Sanaa Blast, kwa maana labda kuna wanamuziki, kuna waigizaji, wasiishie kupongeza tu na kuwapa zawadi. Wachukue wale watu na kuwaweka kwenye industry hizo sasa na kuwapeleka mbele zaidi, kwa sababu naamini ndio lengo kubwa la Sanaa Blast, sio kuonyesha tu. Vipi kwenye mtazamo wako juu ya hili?
Ya, mtazamo wangu hauko mbali sana na wewe, kwa sababu mwisho siku unasema jukwani kila siku labda unaonyesha kipaji chako Haki, unaonyesha kipaji chako mtu ambaye kila siku unapigana story. Haikutoi wewe kufika sehemu ambayo unaitaka. Tunataka watu wajione vipaji vyetu, watushike mikono, tuende sehemu nyingine. Kwa hiyo nadhani ni wazo zuri, lakini tuna nafasi kama wanafunzi ya kukaa na mkuu wa idara tukamwambia hicho kitu, huenda akatusikiliza na mwakani kikafanyika.
Kikafanya.
Kwa kwangu mimi ni kitu kizuri.
Labda wazo tulifikisha kwa mkuu.
Sawa safi. Kwenu kwenye familia yenu ama hata ukoo wenu, kuna mtu yoyote ambaye yupo kwenye hii industry ya filamu
Hapana, ni Steven Mshihiri peke yake.
peke yake?
Yeah.
Kwa hiyo unaenda kuwa wa kwanza kabisa.
Mimi ni wa kwanza kabisa.
Na mwanzo nilikusikia ukisema kwamba kuna wakati umeselect hii course hapa chuo na kuchaguliwa, kuna watu wakakwambia yes, huko ndo kwako kwenyewe. Unafikiri walikuwa wanaona nini kwa maana ya ndoto yako ama mwanzo wako wa kuwepo kwenye hii industry?
Nadhani ambacho wao walikuwa wanakiona, kama nilivyokuambia, wengi ambao waliniambia ni wale washikaji ambao nilikuwa nasoma nao. Kwa wale kuona maigizo ambayo nimeandika na kuya direct kwenye kipindi cha mahafali, yalikuwa yanashika watu kwa kiasi kwamba ilikuwa yako mengi TICS sijui UKWATA hivyo, lakini ilikuwa mimi nikisimama la kwangu nikiwa nafanya rehearsal zile, nilikuwa najaza darasa na wengine wanakaa paka nje kuangalia.
No.
So kila ndio kinafanya kwamba mwanangu huko ndo sehemu sahihi ambapo umefika. Yeah.
Yes, safi. Umesema kwenu ni Tanga.
Yeah.
Safi, tuongee hapo kwa sababu Tanga ni moja kati ya mikoa ambayo inatajwa sana Tanzania, na kutajwa kwake ni kutokana na sifa ambazo inasemekana wapo nazo kule Tanga. Nataka uniambie kwa sababu wewe ni mwenyeji kule na ni mzaliwa wa kule, vitu gani vinaipa umaarufu sana Tanga?
Kitu cha kwanza ambacho kinaipa Tanga umaarufu ni swala zima la mapenzi.
Sawa.
Ya, na sasa hivi tuna kauli tunasema kwamba zamani walikuwa wanakuambia waja leo ondoka leo.
Hivi hii ilikuwa ina maana gani?
Ya, waja leo ondoka leo, hii kauli haikutoka kwenye mkoa wa Tanga, ufahamu. Hii kauli ilitoka nje ya mkoa wa Tanga.
We.
Kwamba Mtanga anapoenda mkoa mwingine alikuwa atamani kukaa, atamani kulala huko.
Okay.
Kwa anakuja leo, anaondoka leo.
Anaondoka.
Umeelewa?
Bwana msikilizaji wa AckyTalksPodcast, unasikia sasa tafsiri ya waja leo waondoka leo. Kwa hiyo hebu tuendelee kidogo. Kwa maana ya kwamba mtu ameshazoea maisha ya Tanga, kwa akienda mkoa mwingine anaona vitu vya ajabu,
Yaani huwezi kuvumilia kubaki.
unarudi le.
Unarudi.
Kwa hiyo si kwenda Tanga na kuondoka, sio, ni kwenda mkoa mwingine na okay.
Ndio maana sasa hivi mkoa wa Tanga wanaya kwamba hivi waja leo kuondoka majaliwa.
Yes, sawa, yeah.
Hii sasa hivi sasa.
Kwa sababu vitu utakavyokutana navyo sasa, hivyo vitu hivyo kuondoka majaliwa, kwamba unaweza usiondoke kabisa. Hizo sifa sasa nataka kuzisikia. Kitu gani kinafanya Tanga iwe hivyo? Umeanza na mapenzi, tuendelee.
Mapenzi. Kuna tofauti ya mapenzi pia na mahaba, ni vitu viwili.
Tofauti.
Kwa hiyo wadau wa Kitanga wamejaliwa vitu viwili, kuna mapenzi alafu pia ndani yake kuna mahaba.
Mashallah.
Kwa hiyo ukizungumzia masuala kwamba Tanga huko sijui maji ya kuoga yatwailiki, utaikuta huko Mwanza, utaikuta Shinyanga wala Kigoma, Tanga.
Tanga tu.
Kwa hiyo so lazima pia dada zetu ni mahodari sana kupika. Kule unaweza ukapikiwa dafu ukajua ngisi. Dafu likapikwa vile likaangwa vile likaungwa na nyanya ukajua unakula ngisi, kumbe ni dafu. Kwa hiyo mapishi, care ile, sisi kule ukarimu ni mwingi sana. Yaani Tanga ni mkoa ambao kuna ukarimu mwingi. Kwa hiyo ukienda ukiambia Tanga, mtu akienda kule amezamia, kuna jumba zao wametoka Kigoma mpaka leo hajarudi.
Majaliwa.
Kwa tunakuja kwamba waja leo kuondoka majaliwa.
Majaliwa, sawa, safi. Tuondoke Tanga sasa, tuendelee huku kwenye industry yetu ya filamu. Ikitokea hivi sasa mtu ama kampuni inataka kukusupport sasa, wakuchukue mfanye kazi, vitu gani ambavyo wewe utakuwa unavizingatia zaidi, unaviweka mbele kwamba hapa sasa inabidi tufanye hivi hivi na hivi ili tupige step kubwa katika uzalishaji wa filamu?
Vitu ambavyo navizingatia, kuna vitu viwili. Unajua, ili utoe kitu kibora kuna triangle ya production. Kuna issue ambayo ni muda, tuna issue ya masuala ya cost, lakini na issue ya quality.
Sawa.
Kwa hiyo ukitaka utoe quality nzuri, lazima basi uangalie kuwe na hela nyingi, cost iwe kubwa, ili tuchukue muda mdogo tutoe quality nzuri.
Investment.
Umeona ya? Kwa hiyo mimi huwaga naangalia hivi vitu vitatu, kwamba hii ni kampuni nataka kutoa kazi nzuri. Kwa lazima wajue kwamba kama wanataka kazi nzuri basi kuna cost kubwa. Umeelewa?
Kweli.
Kwamba wakitaka kusema kwamba sio kazi yetu hii tu ya kawaida. Oh, ya kawaida.
Nafikiri hata walio wengi ambao ni tunasema wateja wa Bongo Movie wamekuwa wanazichukia filamu za Bongo Movie kutokana na investment ambayo inafanyika, na ndio maana inakuja inaleta movie ambazo hazina ubora. Kuzalisha movie ambazo zinafanyiwa investment kubwa na nini ni moja ya njia ambazo Itafanya Bongo Movie irudi katika mstari wake.
Kabisa.
Yeah. Wengi pia naona wamekimbia Bongo Movie, wamekimbilia kwenye tamthilia. Nataka kufahamu ni kwa sababu wateja wamekimbia ama ni stage kubwa pia ambao Bongo Movie wanapiga?
Ukiangalia sehemu ambazo series zimeanzia, wanafanya series na wanafanya filamu kawaida, hizi single na maisha yanaenda. Watu hawajui tafsiri ya tamthilia. Tafsiri kamili ya tamthilia ni kwamba unafanya pale wale wanafanya wale wakongwe ambao sasa wameshachoka kwenye game, kwa hiyo wameamua kupumzika, wanapumzika kwenye tamthilia. Lakini sasa hivi sisi tumegeuza kwamba tamthilia ndo filamu, ndo maisha ya sasa hivi, ndo industry. Kwa hiyo kitu ambacho kinafanya wa Tanzania tumeshindwa kuelewa hiyo kitu tumevamia ni kwa sababu ya filamu zetu kupoteza. Niliwahi kusikiza interview ya Dr. Chen akasema Bongo Movie imeuliwa na sisi wenyewe, kwamba wao ndio wameona nini Bongo Movie, na kwa kutokana na kutoa kazi ambazo ni mbovu.
Wameua wenyewe.
Kuna kazi quality yake ni mbovu ni kwa sababu na kuja kwenye cost na time. Mtu anashoot siku tatu, siku ya tano kazi inatoka, utatoa kitu boko.
Unapeleka kazi mtaani.
Haya makazi yatakuwa ni mbovu kwa sababu tayari kama umeshoot kwa muda huo alafu cost ni ndogo. Inawezekana kama cost ni kubwa, cost ikawa ni kubwa, mnaweza mkachukua muda mdogo.
Kuna watu wengi ambao wanaingia kwenye industry. Umezungumza hapo tamthilia ni kwa watu ambao wamekushafanya sana, wanahitaji kupumzika.
Umeshafanya mambo
Sasa kwa hawa ambao wanafika hivi sasa, ukiwemo wewe pia, kwa nini sasa hiyo investment ambayo inawekezwa zaidi kwenye tamthilia na tunaona uzalishaji wake unakuwa ni mkubwa kwa maana ya quality na nini, kwa nini ile nguvu tusihamishe kwenye Bongo Movie tukatengeneza movie ambazo zitakuwa na ubora na tukarejesha sasa ile sifa ya movie ambazo waliziacha kina Kanumba?
Yeah, mimi pia ni Unajua watu wanashindwa kuelewa. Wengine wanasema Bongo Movie ilikufa na Kanumba, watu wanasema movie iliacha na Kanumba.
Yes.
Lakini mimi class kuna kwenda tofauti. Ninaamini kama Kanumba hata angekuwepo na ingekuwa sasa anafanya series.
Kweli.
Umeelewa? Ni kwa sababu ukiangalia mwaka 2012 ndio mwaka ambao Steps ilifungiwa au ilisema ili serikali walisulubisha Steps. Kwa hiyo na Steps ndio ilikuwa ni ndio soko.
Wasambazaji wakuu.
Chakula kishaandaliwa, watu wanakipataje mtaani?
Sawa sawa.
Steps ndio walikuwa wanasambaza. Kwa hiyo baada ya Steps pale kupata ile pigo, wakashindwa kuendeleza. Kwa hiyo vyakula vilikuwa viko ndani, lakini hakuna soko.
Sawa sawa.
Walaji wapo, wanavipata wapi? Hakuna nini? Soko. Ndio Bongo Movie ilipoanza. Sasa kutokana ukiangalia ule mwaka ndio mwaka ambao The Great naye sasa unakuja kwamba Bongo Movie imekufa nani?
Kaondoka na Kanumba.
Lakini ukija kuangalia kuna factor nyingi ambazo zilikuwa Bongo Movie. Lakini sasa hivi tunaona story, watu tumekosa story.
Sawa sawa.
Yaani story ndo zinatuua. Kwa hiyo unaona bora akimbilie huko kwenye tamthilia hizi.
Tamthilia.
Labda huko kuna vitu wanafanya, unajua kitu vya kirefu na jaribu kiumbaumba kidogo na bajeti yake ni kubwa anatembea, lakini sisi story tunazitua. Kuna story tulikuwa tunazikosa. Umeelewa? Ndio kuna story ziliiti, kuna kazi zilipiga vizuri, lakini baadaye story ilikuwa tunakosa. Mambo ya jini, anavuka barabara, anaangalia huku na huku, mambo
Kumbukumbu tunaangalia juu.
kumbukumbu, wale angalia juu. Tukiangalia filamu cha kuvunjika ya samani ni glasi, tulichoka.
Nafikiri creativity ilikuwa inakosekana.
Ilikuwa ni ndogo. Bongo kuna shida ya madirector.
Kila director anachukua kitu ambacho kimekwisha kufanyika.
Yaani sisi tunaelewa kwamba hamna script. Unatokea huku utakutana na huyu hapa.
Igiza kama mama, ujue mama wa Tanzania wanavyokuwa.
Mama alivyokuwa mnafiki mnafiki hivi. Ama mtengeneze mtu kwa mnafiki unataka wewe director kwa jicho lako.
Safi sana. Bwana safi. Nashukuru. Turejee hapo hapo kwenye hizo vitu vya kuzingatia. Umechukuliwa na baadhi ya watu kama director, na kwenye Maya ulikuwa production pia, yes, production manager, na nafahamu kwenye movie nyingine kwenye vipengele vingine pia upo.
PM, production manager.
Vitu gani pia huwa unazingatia mtu anapokuita kwamba bwana Steve, nina filamu yangu hii, kuwa director, kuwa hivi production manager, kuwa editor, kuwa ni unazingatia nini kabla ya kuivaa ile kazi ya mtu?
Cha kwanza napenda kila specialization. Wewe uwe sehemu hii, wewe uwe sehemu hii. Wewe usimuongelee huyu huku, huyu kwake ni huku. Kutoka niko na napenda kwa sababu wengi waga tu nacho kitu.
Atashika kamera huyo mmoja, huyo mmoja atashika light.
Mm.
Wewe ulioshika kamera tena utamwona anakwenda kuhangaika na sound.
Mm.
Ile haipo katika utaratibu mzuri. Kwangu mimi waga ni kwenye production zangu, yani hicho kitu anakizingatia sana kwamba wewe ni nani?
Mm.
Wewe ni kazi yako ni ku supervise script, supervise script.
Mm. Sawa sawa.
Hapo hapo.
Mm.
Wewe nani? Yani lazima kila mtu awe na majukumu yake, kwa sababu usipofanya hivyo utajikuta filamu ni kazi kubwa sana.
Mm.
Lakini ukimtengea kila mtu anafanya kitu chake, kwanza atakifanya kwa uwezo mkubwa, atakuwa na nguvu ya kufanya kitu kwa uwezo mkubwa na atatoa quality nzuri, kuliko kwamba either ni mmoja mtu mmoja kuhangaika sehemu zote au kuingiliana majukumu, mtakuwa ni ubishi hapo.
Mm. Mm. Mm.
Ah, hiyo shot sio hivyo sasa.
Eh,
Ah, mimi nataka hivi tu. Unaona, lakini unakuja kwamba yupo mtu hivi.
eh,
Sasa uko na cinematographer. Yeye ndo aseme punguza headroom, ongeza headroom.
sawa.
Fanya hiki hapa, fanya hiki.
Mm. Na kwa maana
Kwa maana fulani. Kwa hiyo unatengeneza kitu ambacho ni kizuri zaidi, kwa sababu kila mtu umemweka sehemu yake.
mm.
Kwa hiyo mimi ndo naoga nazingatia
Sawa, safi. Kwenye production ya filamu inahitaji mtaji mkubwa kwelikweli.
kabisa.
Kuna hizi production team, makampuni mbalimbali ambayo yanazalisha hizo. Wewe kama kwa ubinafsi wako, wewe kama wewe, uliwahi kufikiria kuwa na vifaa vya kwako mwenyewe kwa maana ya umiliki wa, kwa sababu yes, production kwa maana ya vifaa na vitu vingine vingi, kwa sababu cost ni kubwa na wengi walikuwa wakilalamika kwamba wanashindwa kujiingiza huko kutokana na cost full ya kuwa na vifaa na vitu kama hivyo.
Production yangu.
Kwako hii ipoje? Una mtazamo gani?
Kila mtu anatamani kuwa na mbele.
Mm.
Na siku moja na mimi na mtazamo kwamba kuwa na production, kuwa na Mshihiri film production.
Mm.
Kwa hiyo natamani siku moja nina kampuni yangu ambayo itajihusisha kwenye masuala mazima ya kufanya filamu.
Mm. Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo huo ni mtazamo ninao na ndoto ambayo ninayo, na nategemea siku moja iwe hivyo na itakuwa.
Mm. Mm. Sawa, safi. Na mimi nakuombea pia.
Amina.
Sawa. Unaandika script na umesoma pia the way ya kuandika script na umeongeza ujuzi mkubwa. Wapo watu wengi ambao wanaandika script mtaani, wengine kwa mazoea, wengine kwa kupenda, wengine inakuja tu. Unamshauri nini yule ambaye anaandika script, akiwa anaandika vitu gani ambavyo anatakiwa labda kuzingatia ili script yake iwe na ubora na ikapate kuchezea filamu nzuri kubwa?
Cha kwanza unavyoandika script yako, afahamu kwamba ile script ni filamu.
Mm.
Yaani ajue kwamba hapa naandika hii ni filamu, baadaye ije kuwa filamu.
Mm.
Kwa hiyo cha kwanza ajue anaandika aina gani ya filamu.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Lakini pia je, anailenga audience gani?
Mm.
Kuna script unazisoma yani unashindwa kujua ni aina gani ya filamu na audience gani inalengwa, kwa sababu hivi vitu ni muhimu sana.
Mm. Sawa sawa.
Yeah, yani kwamba unataka upeleke nini. Lakini pia namshauri kwamba aandike sura ambazo tumezizoea.
Mm.
Yaani sura ambayo mtu akiona aseme huyu ni mimi.
Yes. Sawa sawa.
Umeona, yani aseme hivyo.
Mm.
Yaani tuone kweli, usichukue vitu vya nje ukataka kuvileta wapi kwetu.
Mm.
Kwa mfano unakuta mtu ni fumanizi.
Mm.
Tuje kweli kibongo bongo ni mafumanizi tunafanyeje?
Mtu akifumaniwa inakuwaje?
Inakuaje? Watu sasa mpaka wanashona vijora kwenda kufumania mtu.
Zile vurumai.
Hivyo lakini unaona mtu amefumaniwa, yani kizungu sana.
Sawa. Mambo ya western.
Kwa unaona hapa tumepigwa, tumeibiwa.
Sawa sawa. Wanasema tumepigwa. Na hapo kwenye hiyo misemo kuna msemo unasema kwamba sio filamu, sio industry ya filamu imekufanyia nini, ila wewe umeifanyia nini.
Umefanyia nini?
Hebu iweke sawa kwa watu ambao hawaielewi vizuri.
Ambao nakwambia sio wewe filamu imekufanya nini, ila wewe umeifanyia.
Umeifanyia nini filamu?
Kuna watu ambao filamu zimewafanya wamekuwa watu wakubwa, ila wao hawajaifanya industry kuwa kubwa.
Hawaje. Ndio.
Umeelewa? Yaani kuna mtu unaona ana jina kubwa sana mtaani. Umeona ni kupitia nini?
Filamu.
Kupitia filamu.
Mm.
Lakini yeye ameshindwa kuisogeza. Mwangalie Diamond.
Mm.
Diamond kwamba muziki umemfanya yeye kitu na yeye ameufanyia kitu.
Mm. Ameufanyia kitu. Sawa sawa. Mm.
Umeelewa kwamba wewe umepewa nafasi, umejulikana kupitia muziki.
Mm.
Je, huu muziki umeusogeza? Umepiga hatua nao?
Mm.
Kwa ndo kama ndo kwa upande pia filamu.
Mm. Sawa sawa. Na nataka kufahamu disappointment yako kubwa kubwa ambazo umeshawahi kuzipitia na kuziona wakati wa kufanya filamu.
Kubwa kabisa ambazo nimezipitia na kuziona ni pale ambapo kwamba umeshamwandaa actor aje kufanya kazi, alafu anakupa vizuri, alafu ndio siku ya production.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo inakuwa ni kubwa kwa sababu Eza huko location, alafu wengine yani kesho huko location nakwambia leo usiku siwezi kufika location.
Wamekwishaandaa kila kitu.
Umeshaandaa kila kitu, unakuta kamera umekodisha sehemu, umefanyeje, umeona hivyo, au ushafika location nakwambia siwezi kufika.
Wakati mwingine mnakodi sehemu ya location.
Na hiyo ndio huwa kwangu ni kubwa, na iliwahi kunikuta mara moja kutokea that way, nikawa nimeacha kufanya kwa Ruzo, nikaja kufanya Love is Blind. Watu hawajui ilikuwa nifanye kwa Ruzo, ndio ile tamthilia na sio Love is Blind,
Kwa hiyo kwa ruhusu ilibidi iendelee iwe ndefu kidogo.
ilikuwa endelee ndefu.
Okay.
Kwa hiyo kutokana na hiyo nilipata actor pata dharura, afu ndio siku nafanya production. Basi kwa hiyo nikawaza nishapanga watu kesho wanakuja na kila kitu kiko tayari, watu waje, nafanyaje? Nikatoa story nyingine ya Love is Blind.
Sawa sawa. Safi bwana, nashukuru sana Steve Mshihiri kwa kuwepo kwenye AckyTalksPodcast, na sisi tunasema let's talk. Kwa haraka sana, nini achana na mashabiki kwanza, tutakuja huko. Unawashauri nini watu ambao wanapenda kuwepo kwenye industry na wanatamani siku moja waingie kwenye industry ya filamu?
Wasije kwa sababu tu ya yani wasije kwa sababu wameshauriwa, au usije tu kwa sababu unapenda. Yani filamu ni maisha. Kwa hiyo kama unataka kuja kwenye filamu, jua ni filamu ni maisha. Yaishi, ishi filamu. Mimi maisha yangu ni filamu.
Sawa sawa.
Yani nikiamka nikilala ni filamu. Kwa hiyo kama wanakuja wasije tu kwa sababu wanapenda kuona mtu anakuwa star na anajulikana anakuwa maarufu, au kwa sababu bado anakuja kutajwa directed by nani. Uje kwa sababu ni maisha. Filamu unabeba maisha ya watu bro. Una pale sisi tuna kazi ni kuwa represent watu kwa maisha yao.
Na uje ukiwa unajua kabisa unaenda kuitendea nini filamu, sio filamu inakutendea nini.
Yeah, kabisa.
Bwana safi, nashukuru sana kwa kuwepo kwenye AckyTalksPodcast. Sasa wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa kazi zako wanatamani sasa kusikia neno kutoka kwako. Bwana Steve Mshihiri, kuna kazi fulani ameandaa inakuja na tunaipataje? Ama ndo kupitia ile YouTube channel yetu kama tulivyozoea? Yani hapo hebu weka sawa. Steve Mshihiri sasa anaongea na watazamaji wa filamu zake.
Ya, kuna kazi ambayo inakuja na nawaahidi kwamba huu ni moto mwingine tena. Yani itakuwa ni bora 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 kuliko ile. Filamu inaitwa The Rotten Plan.
The Rotten Plan.
Yani mpango ulioharibika. Humo ndani tuna Ibie Sharon ambaye kule alicheza mwanzo tunaona Love is Blind, lakini kuna mwingine tunamwona Madam Vanessa Glory William yupo mle ndani ambaye amecheza kwenye I'm Unforgettable, na yuko kwenye Dilemma huko, yuko kwenye Love is Blind kule.
Kwenye Love is Blind. Yes. Ndio.
Yeah, lakini pia yupo ambao wengine hamjawahi kuwaona lakini ni wazuri kwenye masuala ya uigizaji. Kwa hiyo nakuja na kazi mpya na mkae tu mkao wa kula. Nimemiss muda mrefu na sijaingia location. Mara mwisho kuingia kwenye location, kwenye production yangu yani mimi ilikuwa ni tarehe 31 mwezi wa 12 2020.
Bwana, kitambo sana.
Kwa hiyo na miezi kama mitano nilikuwa nikikaa kwa ajili ya kwanza na kuja na kitu gani.
Lakini naamini kuna mpango mkubwa sana ulikuwa unaandaa hapo.
Wakati unajua unapotoka kwenye plan moja unaenda plan nyingine, sikutakiwa kukurupuka. Umeona? Nimejitahidi filamu tumepeleka zifu. Kwa hiyo unapokuja na hii nyingine sitaki kushuka.
Hutakiwi kushuka.
Yani unajua kazi ni ku maintain ile, kama ni A kui maintain ile A kila kwenye nani.
Sasa hivi unatakiwa uanzie zifu kwenda mbele.
Sasa hivi ndio ni mbele.
Bwana, nashukuru sana. Asante sana Bwana Steve Mshihiri kwa kuwepo kwenye AckyTalksPodcast.
Nashukuru sana.
Tunasema let's talk. Kwa wewe ambaye ulikuwa unasikiliza AckyTalksPodcast, hii ni episode nambari 40 na hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza. Neno la mwisho kabisa, wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa kazi zako, wanakupataje Steve Mshihiri ukitaka labda hata comment kitu fulani nini, anakupataje? Na hizo kazi ambazo tumezungumza hapa, Love is Blind, Mkwaruzo na nyingine, wanaziona wapi kwa wale ambao hawajaziona?
Kwa sasa hivi ambayo inaweza ikapatikana ni Love is Blind ambayo ipo kwenye YouTube ya Steven Mshihiri jina. Kwa kiandika tu Steven Mshihiri itakuja pale. Lakini sina mambo nyingi sana. Ukienda Instagram ni Steven Mshihiri, ukija vile vile Facebook, mimi nipo Facebook bado.
Basi. Yeah.
Steven Mshihiri bado natumia, akao niko hapo.
Unatumia hivyo. Yes. Yes, safi. Bwana, niseme asante sana kwa wewe ambaye ulikuwa toka dakika ya kwanza tumeanza AckyTalksPodcast episode yetu hii ya 40. Mimi niseme asante na shukrani sana kwa wewe ambaye unazidi kuisupport. Tunapatikana kupitia Anchor, Spotify, Google Podcast na sehemu nyingine nyingi ambazo unaweza kutupata huko. Mimi ni AuclandMudu Mudu. Ukipita Instagram @auclandmudu_ utakuta pale linki ambayo ukiigusa itakupeleka katika Google Podcast na utaweza kupata nafasi ya kusikiliza episodi zote 39 ambazo zimepita, na hii ni episode nambari 40. Episode nambari 41 inafuata siku zijazo, nitakujuza nani ambaye anafuata. Hii ni AckyTalksPodcast, tunasema let's talk. Bye bye.